Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tunazileta salamu zetu kwenu mnaotufuata katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Tukubalie kutupokelea salamu zetu wapendwa wenu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawapenda. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa ulinzi ambao ametulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Tumeuona mkono wa Mungu, tumeuona ulinzi wake. Matarajio yangu ni kwamba nanyi muweze kulindwa na kuzingirwa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atulinde sote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana daima milele. Amen. Kwako wewe unayenisikia kwa siku ya leo, yawezekana uko katika hali ngumu, wala uko unapitia muda mgumu. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Bwana atakusaidia. Leo unaweza kupitia muda mgumu, lakini sio ndio mwisho wa maisha yako. Bwana anaweza kukukumbuka kwa siku nyingine. Wewe ambaye uko unapitia muda mgumu, jihimize, Bwana atakukumbuka tu. Siku yako ya amani na furaha itakuja. Leo naweza kuwa katika muda mgumu, kesho ukajikuta uko katika muda mzuri. Hilo likutie moyo ili kwamba usimwache Yesu. Hilo likutie moyo ili kwamba uzidi kumgangania Bwana Yesu, maana ndiye ameshikilia pumzi yetu. Pumzi ya kila mmoja wetu imeshikiliwa katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ujipe moyo. Sorry. Kwa yoyote yale ambayo uko unapitia ndani, Bwana atakusaidia. Amen. Leo ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametuazima ili tuweze kuzungumza neno la Mungu kwa kuweza kutiana moyo na kuhimizana katika hii safari ngumu tunayo ya kwenda mbinguni. Amen, amen, amen. Nalo neno ambalo tutakwenda kuligusia eko, ambalo tutakwenda kulizungumzia eko, ni neno ambalo linasema kwa ajili ya majuto mabaya au majuto mema. Leo tutajifunza wale watu ambao wameonekana kwa Biblia takatifu kwamba wamoja walikuwa wamejutia vibaya na wengine wakajutia vizuri, na katika majuto hayo wakachukua maamuzi. Tutaangalia neno la Mungu ili tujifunze leo, tuone huyu ambaye alikuwa na majuto mabaya alichukua maamuzi gani? Jibu ni alichukua tena maamuzi mabaya vivyo hivyo. Na huyu ambaye alikuwa na majuto mema, naye mwisho wa majuto yake alichukua majuto mazuri vile vile. Hili ndilo neno tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo. Amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 13 mstari wa 21 mpaka 30. Alafu tutakuja turuke 34 mpaka 35. Tunasoma katika kitabu Yohana Mtakatifu, Yohana 13 21 mpaka 30. Neno la Mungu linasema likituambia, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. 22. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka, ni nani amtajaye? Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, Akamwambia, uliza ni nani amtajaye? 25. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? 26. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. 27. Na baada ya hilo tonge Shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo hivyo. 29. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko na ya kwenda huchukua mfuko ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. 30. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Amen. Amen, amen, amen. Tumelisoma neno la Mungu, limetueleza namna Yesu aliposema kwamba katikati yenu kuna yule ambaye atakwenda kunisaliti. Lakini interpretation ya wanadamu ni tofauti na jinsi Mungu au Yesu anavyointerprete neno. Ndio maana ukitafsiri neno la Mungu kwa muongozo wa akili zako wewe mwenyewe unaweza kuenda wrong, unaweza kukosea. Lakini ukiinterprete neno la Mungu kuongozwa na Roho Mtakatifu, utatambua na utaelewa. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa pamoja na Yesu, wakitembea pamoja na Yesu, wakila pamoja na Yesu. Lakini kuna mambo ambayo Bwana alikuwa anawaambia, wao wanatafsiri kama vile akili za kibinadamu. Alafu wanatafsiri kibinadamu, wanatafsiri kinyume na usemi wa mwenye neno namna alivyolisema. Ndio maana wakati Bwana Yesu alipokuwa akiongea maneno ya Mungu, anaangalia umati wa watu namna walimepokea neno, alafu anakuja faragani anawauliza wanafunzi wake, je, mumeelewa neno lile nililolizungumza? Na wao kumbe hawaelewi. Mpaka kuna wakati Yesu alikuwa anawaambia hata nyinyi hamuelewi mpaka sasa neno hili. Ndipo anawaambia sasa faragani. Amen. Hii ndiyo maana tunapaswa kwenda taratibu na neno la Mungu, tusivamie vamie kwa kimasomo masomo tu, kiteolojia teolojia, tutapotea wala tupoteze watu wengine. Acha tuongozwe na Roho wa Mungu. Hawa ni wanafunzi walikuwa wanakaa karibu na Yesu, lakini yapo maneno ambayo Yesu alikuwa akiyazungumza na wao wenyewe hawayaelewi. Inabidi tena Yesu atenge muda wa kuwaeleza taratibu, awaeleweshe taratibu taratibu. Amen. Na ndipo kuna wakati, kuna mahala Yesu anaandika ya kwamba ameyasema haya, lakini hawa wayasikia hawatasikia na hawataelewa. Bwana Yesu atusaidie sana, lakini hatutaongelea kwa ajili ya hayo, ila tunaongea na kuonyeshana namna wanafunzi eti walipoyasikia namna Yesu ameyazungumuza wakaweka mawazo yao kama binadamu, eti haya ambayo Yesu amesema kwamba kuna mmoja wetu atamsaliti, halafu haya ambayo anayasema hatuyaeleweelewi. Lakini wakajaza wenyewe wakasema okay, yawezekana anasema hivyo, anasema kwamba kuna mmoja ambaye atakwenda kumpa tonge na ndiye huyu atakayefanya kazi hiyo ya kumsaliti. Wakawazia, wakavamia, wakapita, wanaweka Saini kwamba manake anamaanisha kwamba huyu Yuda jua anatembeaga na mfuko wa hela, maana yake anamaanisha kwamba Yuda anampa tahadhari Yuda kwamba anunue chakula cha sikukuu au aweze kuangalia mayatima au wajane au ambao ni wahitaji. Hii ndiyo interpretation ambayo wanadamu wanainterprete neno la Mungu, nakutana unakosea na unakosesha watu wengine. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu utaenda sambamba. Alafu walipointerprete wenyewe wakatafsiri hivyo kibinadamu, Yesu akaelewa ya kwamba hawajaelewa nini ambayo anamaanisha. Alafu ukisoma hii vesi yote utasikia namna Yesu alienda na waonyesha polepole na waambia mpaka hapa sasa ambako tumeanzia kusoma, ati Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe mpendwa ambaye unahubiriwa maneno ya Mungu, wewe mpendwa ambaye umempokea Bwana Yesu maishani mwako, je, unapotenda dhambi, unapotenda uovu, unapomtendea jirani yako maovu, unapotendea mwenzako maovu, wewe hujutia au huchukua maamuzi magumu au wewe huchukua maamuzi yaliyo mema? Hapa tunaona namna majuto mabaya aliyokuwa nayo Yuda yalimpeleka kufanyaje? Kujimalizia maisha yeye mwenyewe. Ndio maana sasa ukiwa unajuta na kuchukua majuto yaliyo mabaya, mwisho wa majuto hayo mabaya utahakikisha umechukua maamuzi yaliyo mapotovu kama vile Yuda. Ukikuwa na moyo mgumu, ninakuambia na kukuhakikishia, usipojirekebisha utajikuta umechukua maamuzi magumu mabaya ya kukupeleka kwenye moto wa milele. Alafu huu moyo mgumu ambao Yuda alikuwa nao, kwanza Biblia inasema alikuwa ni mtu anapenda pesa kuliko vitu vingine. Alikuwa na karoho kakupenda penda pesa sana, karoho kawizi, karoho kakuficha ficha. Unapopewa kakitu unasikia kama ufiche fiche, ugavue gavue. Bwana Yesu tusaidie sana. Ila watu kama na hao wenye tabia hizo wanataka wawashuhudie vizuri, lakini hawataki kwamba shuhuda zao zionekane nzuri, matendo yao yawe mazuri ili wapate shuhuda nzuri. Wanataka watende mabaya lakini washuhudiwe vizuri. Bwana Yesu tuhurumie sana. Alafu ukiishi katika maisha hayo ya kutenda mabaya, alafu natarajia kwamba wakutape tu wakushuhudie vizuri, utaishia vibaya, utaishia pabaya kama Yuda. Maana huo moyo mgumu unaokufanya ufanye hivyo utakupeleka mahala pabaya tu, utamuingiza shetani tu maishani mwako. Maana shetani, usiwaze kwamba shetani anapitaga na vamia na kuja pale pale. Ni mawazo kwanza, hali ya mtu kwanza, yeye mwenyewe. Unaposikia unashauriwa mashauri mema, lakini unaignore au unadharau tu, unapuuzia. Alafu shetani anajua hapa kuna nafasi ambayo iko wazi, anaweza kupadhibiti na anapadhibiti na takuja. Unapoona mtu akikaa anafikiri, anawaza, mwa ile kuwaza, anapowaza bado shetani hajaja mahali hapo, ni mwanadamu yeye mwenyewe tu na mawazo yake, anawaza hivi, nikienda kuiba, juu hauwezi kurupuka tu napita unaenda kuiba. Ni lazima kwanza utafikiri namna utakwenda kutoboa kama ni nyumba, namna utakwenda kumtoboa mwenzako kama ni bage yake, kama utaenda kuiba, kama utaenda kufanya dhambi ya zinaa, kama utaenda kufanya dhambi ya kuchawika, kama utaenda kufanya dhambi yoyote ile, ni lazima kwanza, ni sherti tutafikiria namna utaanza na namna utakavyokamilisha.
Unapofikiria sasa namna utaenda, namna utaanza, namna utakavyofanya, shetani naye anaona hapa piko nafasi, mlango uko wazi, naye sasa anakuja mara moja, anakupa sasa, anachangia na wewe idea, analeta mchango sasa mkubwa wa mawazo ya kukupatia njia ambayo utakwenda kuipitia ili ufanikiwe katika ile dhambi au katika yale mawazo mabaya ambayo uko na plani na kupangilia. Lakini aliyeanza ni nani? Mwenyewe mwanadamu. Anakaa anafikiria, hivi nataka kufanya hii dhambi. Ndio maana utaona hata mwizi hawezi enda tu hovyo. Anaenda lakini anacheki huku na huku, anatazama huku mbele na nyuma, ikiwa kama kuna mtu anayemuona. Manake anajua hapa nataka kufanya kitu kibaya. Ndio maana Yuda naye akachukua uamuzi eti akaondoka usiku. Maana usiku ndiko kunakotendeka maovu yote. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Alipofanya ule moyo mgumu, kashaambiwa, kashasikia namna Bwana Yesu anasema, lakini akafanya moyo wa kiburi, moyo wa, yani ule moyo wa ubabe, moyo mgumu. Alafu alipokula lile tonge, alipochukua lile tonge, Biblia inasema, yani hapo shetani alikuwa hajahusika hapo, shetani alikuwa hajaingia, ni mwanadamu mwenyewe na roho yake ngumu na tabia zake chafu. Sasa alipofanya ule uamuzi akakula lile tonge, eti sasa shetani naye akaja ili ajumulishe sasa, amupanulie mawazo, fanya na hivi, fanya na hivi, kwa sababu una moyo mgumu. Sasa anamuongezea nini? Mawazo, anamuongezea ule msukumo sasa wa kwenda kuyafanya yale maovu. Hapa tuko tunazungumza ni Yuda, lakini na wewe unajisikia kwa upande wako, na uko una, yani wewe mwenyewe uko unajisikia hapa ni mimi na mimi niko hivi. Unajua upande wenyewe uko emo. Amen. Amen. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda, samahani. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatowelea tonge akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Uko nahubiriwa kila wakati, hii ni dhambi, na akili zako timamu zinakuambia kwamba hiki unachokifanyia mwenzako si halali, hili ni baya, hili ni jema, lakini unafunga moyo wako na uso wako. Hapo ujue uko unamkaribisha shetani, mara moja atakuingilia na atakupusha, atakupatia ile pressure ya kwamba uweze sasa kudhihirisha, uweze kutenda bila aibu, uweze kutenda sasa na bidii nyingi na nguvu zote, yani na akili zako zote zipite zinafanya yale maovu ambayo wewe mwenyewe ulitarajia na kukusudia kuyafanya, ambaye wewe mwenyewe kwa akili zako timamu ulizopewa na Mungu unajua kwamba haya ni mabaya, haya ni maovu, lakini unakusudia tu kuyafanya. Shetani atakupatia ingine nguvu, atakupatia hata zingine akili, atakuongezea hata uwerevu na mamlaka uweze kuyatenda, kwa sababu umetarajia, umefungulia roho yako kuyatenda maovu. Shetani atakuongeza nguvu kabisa uweze kupotea. Lakini unaposikia ule msukumo wa ndani wa kutenda maovu, chukua maamuzi yaliyo mazuri ili usiangamize nafsi yako, ili shetani asikuingilie ukashindwa na kujikontrole. Maana wakati shetani anapoingia sasa, hapo ndo mtu sasa anashindwa hata na kuchukua maamuzi mazuri. Kontrole yote anakuwa kontrole na shetani mwenyewe, anaanza kumkontrole kwa kile kipindi sasa, kwa sababu umeshamkaribisha ili kwamba aweze kukutumia. Umemwachia shetani mlango. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuhurumie wapendwa, ili kwamba tuweze kuwa na maamuzi mazuri, tuwe na malengo mazuri, Tukusudie mema, tusikusudie mabaya. Tulenge kutenda mema, tusiwe na malengo ya kutenda maovu, ili tusije tukaingiliwa na yule mwovu adui shetani, ambaye Biblia inasema kwamba anazunguka ulimwenguni kote pazima akimtafuta mtu ammeze. Sasa mtu ambaye yuko anazunguka ulimwengu mzima akinguruma kama simba akimtafuta mtu ammeze, akikutana sasa nyumba yako ambayo ni roho yako umeingiza ndani uchafu. Biblia inasema eti pepo wakitoka, pepo wachafu wakitoka kwa yule mtu, kwa mtu, eti wakienda ati wanazunguka zunguka huko, wanafanyaje? Wanaenda kuchukua pepo nyingine zilizo na nguvu kuzidi zile ambazo zilikuwa zimekaa ndani ya yule mtu, alafu zikirudi zikutane nyumba ile au roho ile haifagiliwi, haisafishwi, eti zinakuja sasa kwa wingi na zinamtumikia, yani zinamtumikisha kimaajabu, yani zinakuja kwa wingi na force kubwa sana kuliko zile ambazo zilikuwa awali. Utajikuta unatenda maovu kuliko yale ambayo ulikuwa unatenda, kwa sababu moyo wako umeuweka kuwa mgumu sana maishani, katika maisha yako yote. Kwa sababu moyo wako ukiwaza maovu kila mara, na kuambia shetani atakutumikisha 24/7. Na wala hautajitambua, na wala hautajipambanua, wala wewe mwenyewe hautajikakamua katika shida hizo. Ndio maana kila siku Bwana yuko anahojiana nasi kwamba tuwe wepole, tuwe na roho ya nyama, tusiwe na roho ya jiwe. Mtu akiwa na roho ya jiwe, hapo ndipo shetani anamtumia na yeye mwenyewe anashindwa hata kujitambua. Usiwe mgumu wa moyo, mwana wa mtu. Mwana wa Mungu naye nisikia, usiwe na moyo mgumu, usiwe na maamuzi magumu, usiwe na majuto mabaya, utakuja kumaliza kama Yuda alivyomaliza vibaya. Alikuwa alishaambiwa, lakini masikio yenye kurowana haisikiaki mlio wowote ule. Maana alikuwa alishashupaza nini masikio yake. Alafu shetani naye anaprofite kwa ule wakati, ndo sasa anamuikalia, anamuingilia, anamtumikisha kila ubaya ambao hawezi hata kujinasua kwa ule ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati wakazani ya kwamba Yesu yuko nasema, anamaanisha kwamba Yuda mwenyewe anachunga mfuko wa hela. Yaani Yesu anamaanisha achukue hela wakanunue vitu kwa sikukuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linatuambia ati na baada ya hilo tonge shetani alimuingia, basi Yesu akamwambia uyatendayo uyatende upesi. Sasa na wewe ukifungulia moyo wako kwa kuwazia mabaya na kuwa na roho ngumu, na kuambia hivi, Bwana atakuacha uyatende yale ambayo umetarajia na kukusudia kuyatenda. Maana yale ambayo nayoyawaza kwa moyo wako, usipojirekebisha, ninakuhakikishia iko nguvu ambayo itakujia ndani yako uweze kuyatenda na zaidi kuliko. Na Bwana atakuacha ili kwamba uweze kuyatenda kwa uamuzi wako wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu hapiganishi mwanadamu, Mungu hafosi, hakazanishi mwanadamu. Aliwahi kumwambia katika neno lake, aliwahi kumwambia Kaini ya kwamba Kaini, tazama dhambi inakuotea mlangoni pako, ufanye nguvu uishinde. Maana Mungu hakazi mtu, anakupatia choice. Choice ni yako wewe mwenyewe ushwaziri. Kwa sababu gani? Mungu alimuumba mwanadamu akampatia akili ya kujua mema na mabaya, akamwambia chagua. Njia ni mbili mbele zako mwanadamu, chagua. Uchaguzi ni wako wewe mwenyewe. Usije ukasema Mungu alinifosi, Mungu alinikaza, mimi nilikuwa nataka yangu niende kumtumikia shetani, lakini Mungu kwa mkazo amenikaza kaza, mimi sikukuwa napenda mambo ya Mungu. Usije ukasema hivyo. Wala huwezi kusema basi shetani kanifosi, nilikuwa napenda mambo ya Mungu. Yaani Mungu mwenyewe, shetani anaweza kukufosi, lakini ukiweka jitihada ya kumtafuta Mungu kwa roho na kweli, utamshinda shetani. Maana Biblia inatuambia ya kwamba ati mumpinge shetani naye atawakimbia. Amen. Ile kumresiste shetani inamfanya akimbie. Ndio maana neno la Mungu sasa limetuambia ya kwamba Yuda naye akasikia jinsi Yesu alivyosema, lakini akaufanya moyo wake mgumu. Ndipo sasa alipochukua lile tonge, naye shetani sasa akafanya hatua ya kuingia pale sasa. So unasikia hapo alikuwa angali yeye mwenyewe na akili zake timamu yeye mwenyewe, lakini kwa ugumu wa moyo shetani akasema, client iko hapa, customer iko hapa, basi kumbe afanye business naye. Naye akaingia sasa. Shetani akaingia, ndivyo Biblia inasema. Na ndipo alipoingia sasa, Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende kwa upesi. Usingoje huko na bude bude, usingoje huko na uliza uliza kwa kutaka kushawishi watu, kwa kutaka kujiulizisha. Je, hii ni dhambi? Wewe mwenyewe unajua kwamba ni dhambi, lakini unajiulizisha ulizisha. Je, na hii nayo ni dhambi? Wakristo nao mnauzi. Na hii nayo ni dhambi. Wewe ulishasikia tamaa ya kufanya hiyo dhambi, lakini unataka tu kuwakosesha wengine, unaanza kujiulizisha kama mpuuzi mmoja hivi. Je, na hii nayo ni dhambi? Kila kitu sasa ninyi mna konte kwamba ni dhambi, mnahesabu kwamba ni dhambi. Na hili nalo. Yaani Ukristo ni kama vile kifungo bwana. Wewe ulishakusudia kufanya hayo mabaya. Fanya. Maana Biblia haimshiki mtu kwa nguvu, hapana. Inakuambia, inakuruhusu. Biblia inakuambia mwenye dhambi na azidi kufanyaje? Mchafu azidi kujichafua. Sio kwamba Biblia inakufunga kamba. Inaacha kila mtu huru achague yeye mwenyewe. Usije ukadanganya eti wamenikaza. Biblia inasema mchafu azidi kuchafuka na mtakatifu naye azidi aendelee kutakasika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu wapendwa. Hakika ukiwa mtu wa roho ngumu utaisha vibaya, utamaliza vibaya kama alivyomaliza Yuda. Na huku alikuwa amepewa fursa ya kusikia maneno ya Mungu, aliona ishara za Yesu alizozitenda, lakini roho ngumu haikumwacha, haikusababisha pokee wokovu halisi. Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende kwa upesi, uyatende haraka. Mchafu azidi kuchafuka, mtakatifu azidi kutakasika. Wala hakuna mtu katika wale, tuko ku 28, katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Akisha kulipokea lile tonge akaondoka mara moja, akaondoka papo hapo, na ulikuwa ni muda wa usiku. Sasa akaamua, akashaingiliwa na shetani, amedhibitiwa na kumilikiwa na shetani. Ndiyo maana mtu akishauriwa na alishasikia haja ya kufanya mabaya, ukimshauri kwa bidii atakuchukia, akuone kama wewe ndiwe shetani wake. Sasa yeye iko right kabisa, iko vema, iko vizuri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ati kwamba akaondoka usiku, na wewe unayoyatenda kwa ugumu wa moyo, kwa ubabe, kwa kutokutaka kubadilika, utaenda katika giza la milele. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuhurumie wapendwa, ili kwamba tuweze kuenenda vema katika kuamua. Tuamue vizuri, tujutie mema, tusijute vibaya. Amen. Tunapojutia maovu, tusijute majuto maovu kama alivyojutia Yuda. Tutakuja kusoma mahali Yuda sasa majuto yake mabaya yalimpeleka katika huu usiku. Sasa alienda kufanya nini? Sasa alienda kufanya kitu gani kwa usiku, kwa giza? Utaenda kufanya mambo mangapi mabaya? Ni mengi ambayo utakwenda kuyafanya mabaya katika usiku huo, au katika giza hilo ambalo umezingatia kulitembelea ndani. Utafanya kila aina yoyote ile ya uovu bila kujitambua, kwa sababu umeshaikaliwa na Nguvu za giza na mwovu Ibilisi ambaye ni baba wa waongo, baba wa waovu, atakudanganya, akuambie kwamba uko sahihi, akuambie kwamba mambo ya Mungu yanachosha, akuambie, akuonyeshe kwamba mambo ya kufuata Kristo yanachosha, yani hayakupi kufunguliwa, lakini yake tu.